Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na wasanii pamoja na watu maarufu kujiunga au kuwepo katika masuala ya Freemasonry pamoja na Illuminati. Unaweza kujiuliza, watu hawa kama kweli wapo katika hivi vyama ambavyo vinaaminika kwa control kwenye kila kitu wanachokifanya, kwa nini wanashindwa kujitoa? Kwa nini wanashindwa kurudi kwenye hali zao za kwanza wakati walikuwa huru? Historia mbalimbali za media pamoja na mambo ya habari pamoja na story mbalimbali ambazo zinaelezea masuala ya Freemasonry ambazo ziliwahusisha wasanii na watu maarufu zinataja mfano mkubwa wa Michael Jackson ambaye inadaiwa kwamba aliuawa na Freemasonry kutokana na kwamba aliamua kujitoa kwenye chama hicho. Na hasa kitengo cha Illuminati ambacho kinashikilia wasanii ndicho ambacho kilihusika na mpango mzima wa kumuua Michael Jackson. Na hii ilitokana na kwamba alipochoka kuwa chini yao na kufuata kila ambacho wanakitaka, kutokana na kwamba walikuwa wakicontrol kila kitu wanachokifanya, mavazi yake pamoja na vitu mbalimbali. Hivyo baada ya kuchoka na mambo hayo, aliamua sasa kujitoa na kuwa mmoja kati ya watu ambao wangekuwa huru zaidi kuweza kuongea chochote na kusema chochote. Na hapo ndipo alipokosea. Kujitoa sio kazi rahisi kama ambayo ilivyo kuingia kwenye vyama hivi vya Freemasonry pamoja na Illuminati. Hata hapa Tanzania kumekuwa na wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa mara nyingi zinapokuja swala au zinapokuja topics za mambo ya Freemasonry. Na je, kwa nini wanashindwa kujitoa? Na hii inatokana na moja kwa moja kwanza siku ambazo wanakuwa wakiingia kwenye vyama hivyo. Mara nyingi wasanii hawa huwa wanapoingia kwenye vyama hivi vya Freemasonry na Illuminati wanaalikwa kwenye sherehe mbalimbali, na muda mwingine wanaalikwa kwenye party ambazo zinakuwa ni private au tuseme sherehe binafsi ambapo mtu mwingine ambaye sio memba au sio mhusika hawezi kuingia. Na katika sherehe hizi ndiko ambako wasanii hawa wanapigwa pingu au wanatengenezewa vitu ambavyo vitawafanya washindwe kutoka maisha yao yote. Wote tunafahamu kwamba Freemasonry wanafuatilia sana au wanapenda sana kupromote mambo ya ushoga, ndoa za jinsia moja na vitu mbalimbali ambavyo havifai kwenye jamii. Hivyo wasanii wanapokuwa wamealikwa katika pati hizi za binafsi huwa wanapewa vilevi, sometime wanapewa madawa ambayo huwa yanawafanya wasiwe na akili zao binafsi. Na mara nyingi vitu hivi vinaweza vikafanyika. Kwa mfano, kwa msanii wa kiume anaweza akajihusisha na masuala ya ushoga au akaonekana ikatokea mmoja kati ya memba wakawa na kisi au anafanya vitu kama hivyo bila kufahamu kwamba vitu hivyo vinarekodiwa na baadaye vitu hivyo vinatunzwa. Na inapotokea msanii yoyote anajaribu kujitoa au anajaribu kwenda tofauti na alivyoagizwa, basi hapo ndipo anaonyeshwa video zake au anaonyeshwa picha zake kwamba alifanya vitu fulani. Hivyo endapo atajifanya yuko tofauti na wao, basi vitu hivyo vitaweza kuletwa kwenye jamii au kuonyeshwa na kusambazwa mitandaoni. Na hii imekuwa ikitumika mara nyingi sana. Kwa hiyo msanii mpaka hapo anakuwa na uoga wa kuweza kujitoa kwa sababu anaogopa video zake au mambo yake machafu aliyofanya bila kujua kwamba yanarekodiwa au bila kujua kwamba bila kuwa na akili zake timamu kutokana na vilevi na vitu mbalimbali, yanaweza akaja kwenye mwanga na akaaibika milele. Kwa hiyo uoga wa kuweza kuaibika au kuchukuliwa tofauti na jamii ndipo kinawafanya wasanii hao wanaendelea kufanya mambo kutokana na matakwa ya vyama hivi vya Illuminati na Freemasonry. Na hii inawafanya wawe wafungwa au watumwa maisha yao yote. Kwa hiyo kabla hujajiunga na vyama hivi, inatakiwa ufahamu kwamba kuna mengi ambayo yanaweza kukutokea, na endapo unafahamika kwenye jamii, unaweza kuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuharibiwa sifa yako pamoja na kudharaulika moja kwa moja. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia toa comment yako kuhusiana na hiki nilichokiongea, lakini pia usisite kuweza kuweka kushare video hii hapa kwa rafiki yako.